Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Wallahi kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa
za kuvuna mafanikio mema na faida za kile ambacho kinapatikanwa hapa katika jukwaa hili.
Leo nami nimebahatika kuweza kuhudhuria katika jukwaa hili,
kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha.
Lakini kama itakuwa ni dawa, ujue dawa gani inatibu maradhi yepi na hiyo dawa inatayarishwaje.
Unaweza ukaona jambo lipo lakini usilitambue kama ni neema.
Ishike hii kauli.
Unatosheka kiakili, unatosheka mpaka kiafya.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali na watu wakileta maudhui mbalimbali.
Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Yusuf, akujalie kheri.
Kwa hiyo tunatoa shukurani Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili.
Mwenyezi Mungu alibariki jukwaa hili.
Tukutane tena katika jukwaa. Jukwaa hili ni jukwaa mujarab sana.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku nyingine tena na kualika katika jukwaa letu la Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, likiwa jukwaa limepambwa vema kabisa na Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, naye pia atalichakata na kulitembelea jukwaa hili kwa ufasaha wa hali ya juu. Unajua namna alivyo na ladha katika uzungumzaji, lakini pia ni fundi kweli kweli katika kipande hicho. Nadhani pia sina haja kukufafanulia sana kwa kuwa uwezo wake wa uzungumzaji unaufahamu, lakini pia kwa wale ambao mnaofuatilia masala mazima mashekhe, unaweza kujua ni namna gani shekhe mwenye uwezo gani, lakini pia ni mwanachuoni wa namna gani hapo ulipo. Mimi nikwambie tu kwamba jukwaa leo litakuwa ni jukwaa la mfano wake, kwa kuwa mwamba tupo naye hapa na tunatambaa naye katika jukwaa hili ikiwa sambamba Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda naye moja kwa moja katika jukwaa hili, na kubwa yote ni kwamba kutaka wewe hapo ulipo upate faida za aina mbalimbali. Kwanza upate faida ya roho, kwa maana uweze kujua yapi yanayostahiki na yapi ambayo sio stahiki, lakini pia uweze kujitibia miili, kwa maana unapokuwa unaumwa. Yote haya utayapata katika jukwaa letu hili. Bila shaka mimi nikwambie tu jukwaa hili linafanyika kila Alhamisi hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Hivyo kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu, basi nikualike tu, leo tupo na mwamba mwana wa chuoni ambaye amemeza vitu kweli kweli. Historia hapa usiulize, ndo mahala pake, utapata kumsikia hivi punde tu. Mimi nikwambie unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Tupigie sasa kwa maelezo zaidi ama kwa ufafanuzi, basi utapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa namna gani unaweza ukajibiwa ama maelekezo ukapewa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nisitafune wala kuchakata muda, isipokuwa wakati huu mimi nipeleke maiki hii moja kwa moja kwa Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, mwana wa chuoni wetu huyu, atembee katika yale yaliyo ya msingi kabisa. Tukiangalia tupo katika mwezi huu wa Shaabani, mwishoni kabisa tunaelekea mwezi mtukufu Ramadhani, yako mengi ambayo unaweza kusikia kutoka kwake. Mimi ni mwalike tu nimwambie habibi, faltafadhali mashkura, jukwaa hili ni la kwako. Wanajukwaa wako tayari kukusikiliza, sema majambo na wako tayari kuyapokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faltafadhali mashkura, karibu sana katika jukwaa letu.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli nimefurahi sana. Huyu Sheikh Yusuf Diwani ni mmoja katika marafiki zangu siku nyingi tu, hata yule Sabasibul Kubra. Kwa hiyo huyu akinipigia simu wakati wote mimi nakuwa hata kama ninaumwa napona.
Ya Allah.
Kwa hiyo akanipigia simu kunialika kwenye jukwaa hili, maana yake tumezoea tu jukwaa la mtoro peke yake.
Naam.
Hapana, majukwaa yako mengi.
Sahihi.
Jukwaa liko jukwaa la kila Ijumaa nadhani la yule Othman Maiko.
Sahihi. Naam.
Sasa mimi nimefurahi aliponiambia kuna jukwaa.
la Sheikh Yusuf Diwani, nikasikia raha.
Ya Allah.
Nikasikia raha sana kwa sababu mtu aliyetokana na Sheikh Khalfan Kiumbe,
Ya Allah.
mimi huwa namheshimu na kumpenda kwa sababu Sheikh Khalfan Kiumbe nilikutana naye mwaka 2000.
طيب.
Nilikuwa natokea Bujumbura nikaja pale Kigoma nikamtembelea hasa.
صحيح.
Kawaida yangu mimi kila mji nikienda natembelea mashekhe.
Ya Allah.
Basi nikamtembelea akanipokea vizuri, tukaongea sana.
صحيح.
Yule mzee umbile lake ni mfupi lakini mrefu kweli kweli kwa elimu.
صحيح. Allahu akbar.
Maana tuliongea karibu saa nzima.
Naam.
Akanambia alivyokwenda Makka wakakutana na Sheikh Abdullah Saleh Farsi.
Naam. طيب.
Akanihadithia mambo mengi ya zamani zamani. Hatuna muda huo, labda tupange siku nyingine.
صحيح.
Kwa kweli nimefurahi sana kupata kujua kuwa kuna jukwaa la Sheikh Yusuf Diwani. Namna hii ndo tunapiga hatua, watoto wetu na wajukuu watapata kuelewa kwamba wazazi wao walikuwa watu wa namna gani.
طيب.
Kwa hiyo ni vizuri sana vitu kama hivi vikitokea kuvipa sapoti kwa njia moja au nyingine.
طيب. نعم. صحيح.
Maana kila mtu si anatoa sadaka alichonacho.
Naam, naam.
Man kana lahu malun falyatasaddaqu bimalihi wa man kana lahu ilmun falyatasaddaqu wa man kana lahu quwwa falyatasaddaqu biquwwatihi.
نعم. بعلمه. أيوة. يلا.
Kila mtu anatoa sadaka kwa alichonacho, mali, ilmu, nguvu, basi ndio hivyo.
صح.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf Diwani, nakushukuru kunialika katika jukwaa letu hili, na hili ni jukwaa letu.
إن شاء الله. صحيح. نعم.
Kwa hiyo mara kwa mara tutakuwa tunatembelea katika hili jukwaa.
نعم. إن شاء الله. طيب.
Haya ndo maendeleo.
صحيح.
Mwenyezi Mungu alidumishe hili jukwaa na alitie nuru na baraka.
اللهم آمين. Allahumma amin.
Kwa hiyo nimefurahi sana, sijui unasemaje Sheikh Yusuf Diwani?
Inshallah. Nasi tumefurahi zaidi shekhe wangu.
Naam,
Tunapokuona tunajua tutapata faida kubwa kabisa.
alhamdulillah.
Wapo watu hapa na maswali yao walitaka kuuliza ili waweze kupata majibu yaliyo sahihi.
Ndio,
Kwa hiyo mnaruhusiwa ndugu zangu kufanya maswali yenu ili shekhe aweze kupata fursa sasa ya kutoa majawabu yaliyo sahihi katika yale ambayo mmeuliza inshallah biidhnillah.
ndio. Inshallah. Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika jamii. Mojawapo ambalo watu tumelizoea sasa, hatujui katika Uislamu usahihi wake upoje ama uharamu wake upoje. Kuna kitu kinaitwa vunja jungu. Hili ni swali langu la kwanza, vunja jungu lipoje? Uislamu unasemaje hapa? Lakini swali lingine ni kwamba endapo katika zile haki za msingi ambazo anatakiwa apewe mwanamke, mume akashindwa haki ya tendo la ndoa, kwa maana nguvu hana au nguvu zimepungua sana, je, mwanamke anayo hiari ya kudai talaka? Na kama anadai talaka, anadai kwa namna gani?
Mashaallah, mashaallah.
Yallah. Tayib. Naam.
Manake muulizaji ni bingwa kabisa.
Tayib.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Kwa kweli swali zuri sana, na hapo ndo kwenye mada yetu.
Sah.
Swali anauliza kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, zimebaki siku 13 au 14, siku chache sana zimebaki, tunaufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tutakuwa tuko hai. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani, je, mtu anaweza kufanya tendo la ndoa?
Kwa mkewe? Na je, mwanamke anaweza kudai talaka akiwa kakosa kupata tendo la ndoa? Jawabu lake ni kwamba talaka ni jambo la mwisho.
Sahihi.
Tutakwenda polepole.
Naam.
Kwa sababu Mtume anasema inna likulli da'in dawa wa dawa'u dhunubi listighfar.
Ya Allah. Sahih.
Hakika kila ugonjwa una dawa yake, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha Mungu.
Sahih.
Kwa hiyo ikiwa kila ugonjwa una dawa, wakati mwingine wanaume wanaumwa,
Sahih.
maana hata psychology wakati mwingine inaumwa.
Sahih.
Ndio maana wale madaktari wamezusha msemo afya ya akili.
Tayib.
Afya ya akili ikiumba mtihani.
Mtihani sahihi.
Kwa hivyo wakati mwingine mtu anaweza kuwa yuko mzima tu, lakini akili afya yake imepotea kidogo. Kwa hiyo hawezi kutenda tendo la ndoa. Tendo la ndoa linataka furaha na akili iwe sawa.
Sahihi.
Akili ikiwa sawa ndo furaha inakuja. Kwa hiyo bora huyu mtu apelekwe akatibiwe,
Sahihi.
kama iko dawa ya kuweza kumtibu huyu afya ya akili. Afya ya akili mara nyingi inatibiwa na mawaidha, Shekhe.
Tayib. Sahihi.
Psychological system.
Tayib.
Ile mawaidha sasa ya kitabu cha Mungu ndo kinatuliza akili za mtu.
Sahihi.
Kwa hiyo ukishaitibu akili vizuri,
Naam.
basi sasa unaweza kuutibu mwili.
Sahihi.
Kwa sababu akili ikinyong'onyea mwili unanyong'onyea zaidi.
Naam.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kujitibia.
Sahihi.
Kama dawa zipo tutumie.
Sahihi.
Sio uende ukanunue dawa inaitwa Sex 40. Sex 40. Yani dawa hiyo nilikuwa naisikia zamani. Sheikh Yusuf Diwan, ushawahi kupata kusikia hiyo dawa? Sex 40.
Yeah.
Yani kidonge hicho ukimeza unapewa nguvu za kuingilia wanawake 40.
No.
Sex 40, wazungu hao Sheikh.
Mimi nimewasikia ile Viagra.
Sasa hizo zimekuja juzi.
Du.
Hiyo Sex 40 ya zamani kweli, toka mimi niko mdogo, na sasa hivi na miaka 60 na kitu.
Naam. Tayib.
Sasa karibu kufa sasa. Kwa hiyo vijana wa wakati huo ambao mimi kwao ni mtoto ndo walikuwa wanatumia Sex 40.
Sahih. Naam.
Hiyo Sex 40 kidonge unameza, unakuwa na nguvu za ajabu, unaweza kutenda tendo la ndoa na wanawake 40. Zipo hizo, nadhani zitakuwepo.
Naam.
Sasa zile ni mtihani kidogo, kwa sababu zile zimetengenezwa kwa makemiko.
Sahih. Naam.
Sasa dawa za maana ni hizi ambazo zinatengenezwa kwa mitishamba, kwa asali, kwa habatu sauda, kama hii.
Sahih. Tayib. Mkono wa Idi.
Alafu jina lake zuri inaitwa mkono wa Idi.
Yalla.
Mkono wa Idi manake furaha.
Ya. Sahih.
Kwa hiyo kwa kweli mwanamke tusimshauri adai talaka,
Sahih.
kwa sababu huwezi kujua, pengine huyo mtu mzima huyo kaathirika tu kisaikolojia, au pengine mwili umenyong'onyea.
Sahih.
Kwa hiyo kwanza tumtibu, halafu tusikilizie.
Sahih. Naam.
Vijana wanasema tusikilizie milio.
Sahih. Tayib.
Kwa hiyo tutasikilizia milio.
Naam.
Kama ikiwa atapata shifa,
Naam.
basi ndoa yao itaendelea kudumu.
Sahih.
Na lengo hasa la ndoa ni kudumu.
Sahihi.
Sio kumuoa mwanamke siku mbili tatu umemwacha. Hiyo sio lengo. Naam.
Naam. Na lile swali alisema pia swala la
vunja jungu ndo swali la kwanza kabisa.
Sahihi.
Kuvunja jungu bwana inaruhusiwa kisheria. Lakini taarifu ya kuvunja jungu sasa, uvunjaji jungu.
Naam.
Kuvunja jungu kunaruhusiwa, lakini unalivunjaje?
Hilo jungu lenyewe.
Unachukua nyundo ukapiga piga jungu? Hapana. Huo ni msemo tu.
Sahihi.
Kuvunja jungu maana yake ni kula chakula cha mwisho.
Sahihi.
Mfano, leo mwezi utaandama usiku.
Naam.
Basi wewe unakula chakula cha mwisho mchana.
Tayib.
Kwa sababu leo utaandama, kesho utakuwa umefunga.
Sahihi.
Lakini sasa Ibilisi na yeye akaingiza vitu vyake.
Tayib.
Maana jamaa naye anatisha. Maanake ana ilmu.
Naam.
Yani mimi ninavyojua yule ana ilmu kubwa kuliko mashehe wote.
Ibilisi.
Labda mitume peke yao.
Tayib.
Ana ilmu. Yule ana ilmu nyingi kwa sababu kwanza ni mtu wa siku nyingi.
Naam.
Ye yupo toka enzi ya Adam.
Naam.
Sasa mtu wa mchezo nafikiri. Ana ilmu nyingi, alafu aliishi na mabwana wakubwa akina Sayyiduna Jibril.
Alayhi salam. Tayib.
Kwa hiyo si mtu wa mchezo, ni mtu mwenye ilmu ya kutosha. Ila sema kwa sababu kamkosea adabu Mungu, sisi hatuna haja ya kumheshimu.
Sahihi.
Ndio maana unaona hata tukitaka kusoma Qur'ani tunatakiwa tumlani yeye kwanza.
Tayib.
Kwa sababu kamvunjia adabu Mungu. Hata mimi nilikuwa na shekhe wangu moja.
Naam.
Anaitwa Shekhe Omar Juma Mayunga.
Naam.
Mnyamwezi mmoja hivi. Kafa juzi juzi tu.
Naam.
Hata miezi miwili bado. Nadhani hata miezi mitatu bado. Au kama imefika labda miezi miwili au mitatu, kitu kama hivi. Huyu shekhe mwanzo alikuwa ni katika jamaa wa Kianswari.
Naam.
Wakati huo ananisomesha mimi.
Sahihi.
Nimesoma kwake toka mwaka 77. 1977.
Naam.
Na alikuwa mwalimu pale Markazi Islami.
Tayib.
Miaka hiyo 76, 77, 78. Nilisoma kwake mustalahul hadith. Pamoja na Shekhe Suleiman Muhammad Gorgosi.
Tayib.
Na yeye vile vile mwalimu wangu katika lugha.
Aiwa.
Kanifundisha lugha. Kwa hiyo Shekhe Omar Juma Mayunga, wakati huo anaitwa Omar Juma Mayunga, alikuwa ni Ansar. Halafu baadaye akatashaya, akaingia kwenye Ushia.
Naam.
Akajiita Ali Juma Mayunga. Yaani ile jina alilompa wazazi wake la Umar kalikataa.
Ala. Kwa hiyo Umar kaitoa ile
Kajiweka Ali. Zote zinaanza aini lakini.
Naam.
Kwa hiyo kajiita Ali Juma Mayunga. Ni mwanachuoni, hatukatai.
Naam.
Lakini akaandika kitabu kinaitwa Maidatu Taftish, meza ya uchunguzi. Kamtukana mpaka Bibi Aisha kwenye hicho kitabu. Mimi ndo nikawa nimedelay. Nimeshindwa kuwa naye.
Sahihi.
Kaniita mara nyingi tu niwe karibu naye. Nikasema maadamu wewe unawatukana maswahaba na unamtukana mama Aisha, Miwe sikutaki mzee, sikatai, una ilmu na umenisomesha, lakini hata mimi ukija nitakusomesha sasa hivi.
Sahihi. Naam.
Kwa sababu kanikera.
Tayib. Naam, hakika.
Sina uwezo wa kumsomesha, lakini kanikera ndo nikamjibu vile.
Naam. Sahihi.
Kwa hiyo kuvunja jungu, ndugu zangu, ni kuagana na mwezi wa kula mchana, ndo maana yake.
Naam.
Unaagana na mwezi wa kula mchana, na yale mambo ambayo ni halali kwa mchana yanageuka halali usiku.
Tayib.
Chakula, kinywaji, tendo la ndoa na mengi mengineyo usiku. Ndio maana Mungu akasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mmehalalishiwa nyewe Waislamu kutenda tendo la ndoa na wake zenu, yani kuchanganyika nao katika jambo hilo, kwani wao ni nguo kwenu
Tayib. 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 Sahihi.
na nyinyi ni nguo kwao. Mungu anaongea kwa falsafa ya hali ya juu kabisa.
Sahihi.
Yani nguo ni mke, yani maana yake nyinyi ni nguo kwao, wao ni nguo kwenu. Hunna libasun lakum, wao ni vazi lenu. Maana yake nyinyi mnastirika kwao.
Sahihi.
Wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni vazi kwao, kwa maana wao wanastirika kwenu. Watu wamezoea, nataka kumstiri dada yake Sheikh Yusuf Diwani, nataka kumstiri mimi. Hapana, mnastiriana.
Tayib. Naam.
Au Sheikh Yusuf Diwani anaweza kujigamba kwamba dada yake Sheikh Kipozeo nataka kumstiri mimi.
Naam. Naam.
Si kweli. Mnastiriana.
Naam. Tayib.
Afadhali kama wanavyosema Wazanzibari, nataka kufanya nusura mimi, nusura sawa.
Naam. Naam. Tayib.
Lakini sio stara. Stara yenu wote bwana.
Naam. Sahihi.
Na ukiangalia sana hata hiyo nusura yenu wote, nyote mnanusuriana tu.
Tayib.
Yule asimuaswi Mungu na wewe usimuaswi Mungu. Zote hizi ni rehma zake Mwenyezi Mungu.
Barakallah.
Kwa hiyo sisi Waislamu tumeruhusiwa kutenda tendo la ndoa usiku wa mwezi mtukufu Ramadhani.
Sahihi.
Ukishafutari unaweza kupata kidogo, alafu unangoja Aisha.
Naam.
Baada ya Aisha ukishaswali labda tarawih,
Tayib.
basi unaweza kurudia tena kwenye mzigo kabisa.
Mashaallah.
Na hili si jambo dogo, si jambo dogo, jambo kubwa sana, kwa sababu linasababisha kupatikana watu.
Naam.
Jambo kubwa hilo. Hilo linasababisha kupatikana watu.
Naam.
Sheikh, naomba hiyo dawa kidogo.
Tayib.
Hizi dawa muhimu sana.
Sahihi.
Kwa sababu hizi watu wengi sasa hivi wamenyong'onyea. Dunia iko kwingine kabisa. Kwa sababu wakati mwingine wanawake wakiwa wanatembea uchi wanaharibu psychology za watu.
Sahihi.
Ndo sawa sawa na wale watu wanaofanya ile wazungu wanaita masturbation.
Sahihi.
Wanaojichua chua wale. Wale wanapata madhambi makubwa
Naam.
kwa sababu wanajiathiri kisaikolojia.
Sahihi.
Mtu akifanya kazi ile au akiangalia angalia wanawake wanaotembea tembea uchi, anajimaliza yule mtu.
Sahihi.
Baadaye anakuwa mwathirika wa psychology. Anakuwa hawezi, nguvu anazo, lakini zinapotea zile nguvu, zinajificha.
Sahihi.
Ananyong'onyea. Kwa hiyo hizi Tunaita booster, yani hii inaitwa mkono wa Idi. Nimefurahi sana kuona hii dawa kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuja huo.
Sahihi.
Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremka Qur'an ndani yake.
Sahihi.
Sasa ikiwa imeteremka Qur'an ndani yake, basi bora tumombe Mungu awateremshe na watu ndani yake.
Sahihi.
Kupitia tendo la ndoa.
Sahihi. Naam.
Watazaliwa watu wa kheri, Sheikh.
Mashaallah. Tayib.
Mimba zimeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Allahu Akbar, watakuwa mawali hao.
Tayib.
Kwa hiyo inshallah, mimi nawahusia Waislamu, lakini wenye kuoa, wenye waliooa.
Sahihi. Sahihi. Tayib.
Narudia tena, waliooa.
Naam.
Hizi dawa ndo zinawahusu.
Naam. Tayib.
Hizi dawa Sheikh Yusuf Diwani, hata mimi ukiniambia, ukinipa hizi misikitini mule nikiwa nafanya darasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitazitangaza hizi.
Yalla. Naam. Naam. Sahihi. Sahihi. Tayib, tayib. Naam.
Nitazitangaza.
Tayib.
Nikiwa nimewafikiana na watu kwamba tutafanya darasa popote pale, basi nitakupigia simu unipatie hizi nizitangaze.
Naam. Sahihi. Sahihi. Sahihi kabisa.
Hasa humu mijini, afadhali vijijini.
Naam.
Watu wako wazima, lakini mjini humu watu wengi wamenyong'onyea kwa sababu mbalimbali.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nawahusia tutumie dawa hizi.
Sahihi.
Tujibusti kabisa kwa hizi dawa, almuradi tupate kupata watoto wa kheri.
Tayib. Mashaallah.
Watoto muhimu shekhe.
Naam.
Kabisa, watoto muhimu. Tena unaweza kuingia peponi wewe kukuzaa watoto wengi tu.
Naam.
Sasa wewe unafikiri mchezo kulea watu?
Mchezo.
Si hatuzungumzii kuzaa, kuzaa kitu cha mara moja tu. Kulea watoto. Ndio maana akina mama wamepata fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutulea.
Sahihi. Tayib.
Kutuzaa na kutulea. Sasa kwa muktasari, wazazi wote muhimu tu, baba na mama, kwa sababu wamelea watu.
Sahihi.
Kwa hiyo ukipata watu wengi ukawalea, we unaweza kuwa min ahli janna, katika watu wa peponi.
Allahumma amin inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie, hasa nyinyi vijana, Mwenyezi Mungu awajalie
Amin.
msichoke kuoa. Watu Imam Suyuti anasema
Tayib.
balighi ya kwanza 18 ama, miaka 18.
Tayib. Sahihi.
Kuanzia miaka 18 pale wewe ndo umeingia katika balighi ya kwanza, utakwenda nayo hiyo mpaka itakuja balighi ya pili 40 sana, miaka 40.
Sahihi.
Hiyo balighi ya pili utakwenda nayo hiyo mpaka balighi ya tatu ndo 60, miaka 60.
Sahihi.
Kwa hiyo balighi hizi, kila balighi na vituko vyake.
Naam.
Lakini hii balighi ya kwanza mpaka miaka 40, hii na vituko vikubwa zaidi, kwa sababu uwezo anao huyu mtu.
Naam. Naam. Sahihi.
Balighi ya kwanza miaka 18 mpaka 40, 40 mpaka 60 ya pili. Ya tatu 60 ila almaut.
Naam.
Kuanzia 60 mpaka kufa ndo balighi ya tatu hiyo. Kwa hiyo hii balighi ya tatu sio watu wengi wanaoishi. Wanapata bahati tu akina kama tulivyoona wazee wetu, watu maarufu kama akina Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Naam.
Mzee Ali Hassan Mwinyi,
Naam.
alafu Darueshi yule Kuswalini na Leke.
Naleke ndio.
Unaona wameishi miaka 100 kasoro kidogo.
Sahihi. Allahu akbar.
Yule kaishi miaka 100 kasoro miaka 3, yule kaishi miaka 100 kasoro mwaka mmoja, Mzee Mwinyi.
Allahu akbar.
Si jambo la mchezo.
Hakika.
Kwa hiyo sisi kufikia miaka ile atake tu Mungu, lakini kwa vurugu hizi za sasa hivi kuishi vile inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tuondoshe sumu mwilini kwa kutumia madawa, Ili tupate kukaa sawa, tuwalete ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wapate kututetea siku ya Kiyama.
Inshallah. Sallallahu alayhi wasallam. Sahih.
Ukizaa watoto wafu ukawalea vizuri, wanakuwa watetezi wako.
Naam. Sahih.
Naam Sheikh.
Tayeb.
Vipi Ramadhani zao ama hukumu zao zipoje kwenye yale ambayo wanayafunga, ni sahihi ama sio sahihi?
Wallahi watu wamekaa kazi yao kuichezea dini tu. Michezo iko mingi, si tucheze michezo mingine, mpira. Tucheze mipira tu, Simba na Yanga. Tusichezee dini bwana. Dini kitu adhimu. Dini ni uokozi, unaokoka wewe kutoka katika kiza cha ukafiri unaingia katika nuru ya imani.
Tayeb.
Kwa hiyo dini ni kitu cha kukipenda na kukiheshimu.
Sahih.
Alafu Mungu tusimgawe gawe mafungu kama alivyosema Saidina Umar. Sayyiduna Umar au Saidina Abu Bakri, yule alikuwa Sayyiduna Abu Bakri Siddiq.
Siddiq, naam.
Siku alikufa Mtume.
Sahih.
Man kana yaabudu Muhammadan fa innahu qad mata wa man kana yaabudu Allaha fa innahu hayyun la yamutu abada.
Fa inna. Sahih.
Mwenye kumwabudu Mtume, Mtume sasa amefariki, kwa hiyo hana Mungu yeye.
Naam.
Lakini yule aliyokuwa akimwabudu Mungu, Mungu wake na ndo Mungu wetu, yuko hai, hafi milele.
Sahih.
Kwa hiyo tusimgawe gawe Mungu mafungu, mara umemwabudu Mungu Ijumaa, mara Ramadhani mpaka Ramadhani. Hii tunamwabudu Mungu kwa awamu. Mungu anatakiwa waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, unatakiwa umwabudu Mola wako mpaka yaqini na kufikia ni kifo.
Sahih. Naam.
Kwa hiyo wewe unakaa na mwanamke bila kumwoa. Alafu jamani, kuoa ni kitu simple tu, hata kama huna hata mia, ila uwe na nia thabiti kwamba utamlipa mahari yake huyo mwanamke.
Sahih.
Wewe waambie tu Waislamu wenzenu, Waislamu wenzio, jamani, mi nataka huyu mke niozesheni, nitamlipa mahari yake tu. Utaozeshwa.
Sahih.
Ndoa ni kitu chepesi tu, wala hakina tabu. Sasa wewe unakaa na mwanamke miezi 11, mwezi wa 12 ule ndo naambia nenda kwenu kapumzike. Sasa ndo unafanya nini? Hatari sana.
Mpaka Ramadhani iishe.
Kisha Ramadhani wanarudi tena katika mfumo ule ule
Hatari sana.
wa kukaa tu hivi hivi, yani bila kuoana. Mwenyezi Mungu atunusuru,
Allahumma
awanusuru watoto wetu, awanusuru wajukuu zetu.
amin. Allahumma amin.
Manake kukaa na mwanamke tu bila kumwoa, hilo ni janga hilo shekhe.
Kabisa.
Manake kifo ni amru mustatirun, kifo ni kitu kilichojificha, kimefichwa.
Sahih.
Sasa huwezi kujua lini utakwenda kwa Mungu. Aya, ndo unakaa naye huyo mwenyewe anamwita bibi yake, hawara yake, bibi yake anakaa naye bibi kwa kule Kenya mke. Huyu bibi yangu, yani mke wangu. Bibi wana jina lao wenyewe wanamwita nyanya, nyanyangu, kwa kule Kenya.
Au shosho.
Sasa huku tena bibi hawara. Mtu wa Kenya ukimwambia huyu bibi yangu anajua mkeo. Naona balai. Anakaa naye tu. Sayyiduna Israel ndo kateremka kakujia, anataka kukuchukua kukurudisha kwa Mungu, utasemaje? Maana hujui wewe na mimi hatujui saa ngapi, lini, wapi, katika mazingira gani, hatujui. Ndo kesha kuja bwana mkubwa na wale wengine, maanake anakuja na wageni 70,000. Wanapokuja kumchukua mtu, haya ndo wanakuja kukuchukua, wanakukuta umelala na mtu mwingine. Yule mtu hajulikani kisheria, Si mkeo, maana ndo utasemaje? Uone kama ni balaa hilo.
Balaa zito.
Basi kwa ufupi, ndoa tuzifanyie wepesi, kuanzia wazazi tufanyie wepesi mpaka na wale vijana wanaokuja kutuolea, tusiwatilie tilie uzito.
Sahihi.
Ili ndoa ziwe nyingi, ndoa ziwe nyingi. Tanakahu, tanasalu fa inni ubahi bikumul umama yauma alqiyama.
Aiwa. Sah.
Mtume anasema ozeshaneni, muwe wengi mpate kuzaliana, muwe wengi, mimi nitajifakharisha kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Ummati Muhammad ukiwa mwingi itakuwa ni fahari kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tujitahidi sana kuoa na kuozesha, na tuhamasishe wanawake wapende kuolewa. Almuradi tupate kufufuliwa siku ya Kiyama, Mtume Muhammad atufurahie.
Sahih.
Kama wewe umezaa watoto wengi utafurahiwa na Mtume.
Sahih.
Msisikilize maneno ya wale watu magharibi kwamba mtu uzae mtoto mmoja au wawili. Hapana, msizae kwa mpango.
Naam.
Mtoaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Wazazi wetu sisi wamezaa watoto wengi.
Sahih.
Ndio nilikuwa namwambia Sheikh Yusuf Diwani hapa, mi babangu mzazi kazaa watoto 20
Naam. Tayib.
kwa wanawake wawili. Mamangu mimi ndo wa kwanza kazaa watoto 12.
Sahih.
Kwa hiyo wamekufa wawili, tumebaki 10. Na akaoa mama mwingine akazaa watoto 8 wanaume watupu. Mimi mamangu kazaa 12, lakini 6 wanawake, 6 wanaume. Lakini yule mama mwingine kazaa wanaume watupu 8, wakafa 4, wakabaki 4. Kwa hiyo tulikuwa 20, tuko 16. Tulikuwa 20 kwa matumbo mawili, tuko 16 sasa hivi tumebaki 14.
Sisi baba yetu sisi tuko watoto 33 kwa wake wanne.
Na unaona sasa watoto 33 kwa wake 4. Wewe umeng'ang'ania mke mmoja tu kama mama yako mzazi. Unaona balaa hii. Hii jambo la kufurahisha Sheikh.
Sahih.
Wake 4 kapata watoto 33 Sheikh.
Naam. Sahih.
Takbir.
Allahu akbar.
Kwa hiyo na hii kuwa wake wawili watatu mpaka 4 tusisahau, ina faida kama babake Sheikh Yusuf Diwani.
Tayib. Naam. Yalla. Naam.
Yule mzee Shaweji alioa wake wawili ndo aliozaa nao, lakini alioa mwingine akamwacha, akaoa mwingine akamwacha, akaoa mwingine akamwacha, watano.
Tayib.
Ila waliomkalia eda ndo hao watatu.
Naam.
Watatu.
Sahih. Na mimi hapa shekhe nina watatu na nina mpango wa kutafuta kukamilisha wanne.
Takbir. Unaona? Sauti.
Ila tu hapa kwenye watoto ndo kidogo mambo sijui tunakuwa wavivu.
Hapana, kadari tu, Mungu hajafikisha tu wakati.
Naam. Aiwa. Inshallah.
Kuna watu wengine wanazaa wamezeeka.
Naam, tayib. Sahih.
Kwa hiyo inshallah Mungu ataleta.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Naam Sheikh, bila kutaulisha muda, kwanza tunashukuru kwa majibu mazuri sana Sheikh.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Amin.
Lakini kuna kadhia ambayo imetokea, nadhani pia niliona moja ya interview yako uligusa kidogo.
Naam.
Kwa heshima ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio.
kuna mjadala mkubwa ulizuka baada ya Sheikh Muharram Mziwanda katika moja ya darasa zake alizungumza ishu ya mshangazi.
Ndio.
Watu wengi sana walihamaki, lakini kwa mahojiano ambao alifanya Single Media na Sheikh mwenyewe, Sheikh alikuwa na maana nzuri sana na alieleza vizuri sana, lakini inaonekana bado watu hawajaridhishwa na yale majibu, kwa maana bado anatetea, watu wakiona kwamba mbona shekhe anatetea, hataki kufanya kusahihisha kwa mtazamo wa watu.
Lakini kwa mtazamo wa Sheikh Muharram Mziwanda, yeye yuko sawa sawa na tulifanya naye interview, alhamdulillah yuko sawa sawa kwa mujibu wake yeye. Sasa tunataka wewe Sheikh, kwa maoni yako, lakini pia kwa uzoefu wako, kwa mijadala ambayo inaendelea katika mitandao, jambo hili limekaaje ili iliishe, jamii tuwe katika mstari mmoja, kwa sababu tunaona kuna watu wa kada na itikadi tofauti, wengine wakiingiza itikadi za chuki kwa Sheikh Mziwanda, kwa sababu tunaona mashehe wa Kishia, wa Kisuni na kadhalika. Sasa hili linakaaje ili huu upepo uishe na hatimaye Waislamu tuwe katika mstari mmoja?
Mimi ningekuwa Mziwanda ningeomba radhi. Mimi ningekuwa ndo Sheikh Muharram Mziwanda ningeomba radhi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, yani si lazima watu kulielewa neno mshangazi, sio lazima, kwa sababu upati kuingia peponi wala usipolijua uingii motoni.
Sahihi.
Neno mshangazi. Kwa hiyo sasa wewe uking'ang'ania kuwaelimisha watu walijue neno mshangazi, mimi naona hakuna faida. Kama mimi ndo ningekuwa Sheikh Muharram Mziwanda ningeomba radhi watu.
Sahihi.
Kwa mfano mimi naelewa yeye anakusudia nini kuongea vile anakusudia nini, mimi naelewa. Yeye kakusudia vizuri tu. Mishangazi ni ile mijanamke yenye umri mkubwa, labda walifiwa na wazee wao na waume zao, wakabakiwa na mipesa.
Wajane.
Wajane wana mipesa mingi, basi wanatafuta mume mdogo, njoo nioe, anamuoa, anakuhudumia yeye. Hiyo ndo mishangazi tuliyokusudia mimi na Sheikh Mziwanda. Lakini sio jitu limeziniwa ziniwa huko, limepata pesa katika zinaa, alafu ndo liwe mshangazi ulifananisha na Mama Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Au mfananishe Nabii Zulekha yule alokuwa akitaka kumbaka Nabiiullah Yusuf. Yule Zulekha baadaye alikuwa mke wa Nabii Yusufu, na yeye ni mwanamke mtukufu vile vile. Si katika wale waliotajwa watukufu, lakini yeye kwa sababu aliolewa na Mtume, basi ni mwanamke mtukufu. Kwa hiyo huwezi kumfananisha yule Bi Zulekha na wazinifu hawa wa sasa, kwa maana kuna mishangazi mingine mizinifu. Hiyo ndo inataka kuishi na watoto bila ndoa. Hiyo mishangazi hiyo hawezi kufananisha na watu wa kheri. Naam. Basi bwana, nadhani watu washakuwa wanaelewa sasa hivi. Wamsamehe tu Sheikh Mziwanda kwa kule kumtaja Mama Khadija na Mama Zulekha kuwafananisha na mishangazi. Lakini kama ikiwa mishangazi ya kheri, unaweza kufananisha nao tu. Sijui mmenielewa. Jazakumullahu khairan. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, katika siku hii ya leo katika jukwaa letu limepambwa vyema kabisa na shekhe wangu, mwalimu wangu huyu Sheikh Shaweji Kipozeo.
Nafikiri sote tumepata furaha ya hali ya juu baada ya maswali kujibiwa kiufundi kabisa, tena kiurefu na kimaarifa. Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru pia shekhe kwa kuwa tulizungumza naye tukamwomba kuhudhuria katika jukwaa letu bila kusita, naye alisema insha Allah, hakuna shaka nipo tayari kuhudhuria katika jukwaa hilo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, hamna basi angalau miaka 350 mpaka 400 ili tuendelee kuvuna yaliokuwa makubwa. Na kaongea mambo mazuri sana mashallah, katuweka sawa katika majambo. Sisi wengine tulikuwa tunajua kwamba tunaposema ile vunja jungu, tulikuwa tunajua ni wale watu wanakwenda katika maklabu mbalimbali, wanakuwa na wanawake, wanazini kwa siku ya mwisho, kwa maana wakisubiria siku 30. Lakini alhamdulillah leo tumepata tafsiri sahihi. Kumbe kuvunja jungu maana yake ni kula chakula cha mwisho. Inshallah. Hili ni jambo bora sana tumepata kulifahamu kutoka kwa Sheikh Shaweji Kipozeo. Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi duniani na akhera, yeye pamoja nasi. Lakini amewasisitiza sana kwa maana watu watafute sana watoto ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mimba ikitunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna asilimia nyingi kabisa za huyu mtoto ambaye ujauzito wake umetungwa katika mwezi wa Ramadhani kuja kuwa ni mtoto bora, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi bora, ni mwezi mtukufu, basi huenda na mtoto huyo atakuwa mtukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akashauri sana kwa wale ambao wanaobabaisha babaisha katika tendo la ndoa, basi watumie sana dawa hii, mkono wa Idi, ambao bila shaka unaweza kutengeneza amsha amsha na hari ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanawake wazuri kabisa na wanayo mizigo mikubwa mikubwa kama anavyosema shekhe lakini kama hauko vizuri, hata hiyo mizigo mikubwa mikubwa yenyewe huwezi kuionea raha. Unajua masala yanaanza katika mambo ya kisaikolojia kama alivyosema shekhe, yani maana yake unapomtazama mkeo katika mandhari mazuri, basi mwili huwa unazalisha aina ya homoni inaitwa al-oxytocin, ambayo homoni hii inazalishwa katika sehemu inaitwa al-ghudda, ambayo hii ghudda kwa maana tezi ambayo inaitwa an-nakhamia inapatikana chini ya ubongo, na hapa inatonea pia aina ya homoni nyingine inaitwa dopamine. Ikitonea katika damu, wewe wakati unapomtazama mkeo katika mandhari mazuri, basi hii inatengeneza mwili unasikia saada, kwanza unasikia utulivu. Kama ulikuwa na msongo wa mawazo utaona unapoa, kama ulikuwa una hasira utaona zinashuka, na unakuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allahu akbar. Kwa hali hiyo biidhnillah, ili uwe imara na uwe vizuri, basi fanya fursa ya maksudi kabisa kujipatia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Kipozeo, sisi tunakushukuru sana na tunakuombea dua sana. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akupe na afya tele kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kupitia wewe tunapata maadini mengi sana, kwa maana tunapata maneno mazuri kabisa kutoka kwa Allah na kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, na hakuna kitu bora duniani kama qala Allahu wa qala Rasul. Hichi ndo kitu bora zaidi ambacho tunapata insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na la mwisho kabisa nieleze tu hii, kuna dawa yetu hii nyingine inaitwa Ar-Ramad. Hii ni dawa ya macho na ni muhimu sana kwa wale ambao wana mashakili ya macho, dhufu albasar. Kuna watu wana udhaifu wa uoni wao kila siku, yani anakuwa mdhaifu wa kuona. Lakini kuna wale watu wana maradhi yanaitwa albuuru sadidi, kwa maana trachoma. Kuna wale ambao wana glaucoma, lakini kuna wale ambao wanakuwa na presha ya macho. Hizi zinakuwa 12 ndo dozi yake zichupa ambazo zinatumika ndani ya mwezi mmoja. Na wakati mtu anatumia kuna viashiria kadhaa huwa vinatokea. Mmoja ataona anatokwa sana na uchafu mwingi sana katika macho. Lakini pili, katika hilo, yani anapolala mtu akiamka atakuta jicho kama limefunikwa lote na uchafu katika, kwa sababu ndio jinsi inavyofanya hii dawa inakwenda kuondosha zile athari.
Kwa sababu kuna madhara makubwa sana ambayo watu wameyapata, ukajikuta anapata presha ya macho, jicho kavu, pia inaweza kusababisha mtu akapata upofu. Kwa hiyo hii dawa ni muhimu sana, lau kama watu wataitumia kwa utaratibu wake, kheri itapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuipate mkono wa Idi, lakini tunazo na zingine, mfano tuna haqul mujarrab, hii ni maalum kwa ajili ya masala ya kisihri, mambo ya kiuchawi uchawi, lakini kadhalika tuna hii prostate, hii ni kwa ajili ya tezi dume. Na tunapoizungumza tezi dume ni kitu hatari sana, kwa maana tezi dume inaitwa almutha bilughati alarabia. Shekhe wangu anafahamu kwa ufasaha sana. Sasa hii mutha, kwa maana kuna kuwa na almathanna, kibofu cha mkojo. Baada tu ya kibofu cha mkojo, chini yake ndio kunapatikana hiyo tezi dume, ambayo hii miongoni mwa kazi zake za msingi ni kupangilia mifumo wa zile yani homoni ya kiume ambayo inaitwa testosterone, ambayo hii kazi yake inapopangilia ule utaratibu na zile hawanatul manawi ziwe, yani kwa maana wale chromosomes wawe vizuri katika kwa huyu mwanamume, ili anaposhiriki tendo la ndoa awe imara, lakini kadhalika aweze kufanya talqihi katika buwaidhatun nadija almunfaslatu min arrahmi, ili awe vizuri katika hali hiyo. Sasa kama hii tezi dume itakuwa ina vitu vinavyoitwa ittirabul hormonia, kwa maana kuparaganyika kwa zile homoni kutapelekea huyu hii tezi itaanza kuvimba, na inawezekana ikawa na uvimbe ambao alhamid au ghairu alhamidi, kwa maana uvimbe ambao una chembechembe za kansa au uvimbe ambao hauna chembechembe za kansa. Sasa hali hii wanamume wengi sana wanakufa au wanapata madhara makubwa sana kutokana na maradhi ya prostate au tezi dume. Hivyo tukakuandalia hii dawa mujarrab kabisa kabisa kwa ajili ya kutibia maradhi ya prostate bila ya upasuaji, na dozi yake hizi zinakuwa ni chupa 5 hizi, na zinatumika ndani ya masiku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Prostate ni hatari sana, kwa sababu mtu akifanyiwa amaliyatul jarahia, yani akafanyiwa operation, ana hatari zifuatazo ambazo hizo ni lazima zitajitokeza. Moja, inawezekana akawa ni mtu ambaye anatokwa na mkojo bila yeye mwenyewe kujitambua. Yani itakuwa hiyo ni hali ambayo itadumu takriban kwa muda kuanzia miezi 6 mpaka mwaka na miezi 6. Hiyo hali itakuwa inajitokeza kwa mtu anayefanyiwa operation hasa katika sala la tezi dume. Lakini jambo la pili, kuna hatari ya kupoteza utendaji wa tendo la ndoa, ikawa haiwezekani kabisa kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja na nusu, na wakati mwingine inawezekana ikawa ndio safari hiyo, kwa maana ndio moja kwa moja ukabaki unaishi na mkeo kama vile mtu na dada yake, mnalala mnaamka, mnalala wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kabla ya kufikia katika hatua hizo ni muhimu sana. Mmoja katika wataalamu anasema, wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara fa inna alharba manshauha hadithun wa kana sharru mabidauha dhammara. Mwamba huyu anasema yatibie maradhi kabla haijafikia wakati daktari anayeshughulika na maradhi hayo akasema ya kwamba kwa hatua yalipofikia maradhi haya hakuna namna tena ya kufanya. Kwa hiyo yawahi maradhi kabla hayajafika katika hatua ngumu, kwa sababu anasema hata vita kabla ya kupigana hiyo vita huwa inaanza na viashiria, na hivyo hivyo ndivyo maradhi yalivyo, huwa yanaanza na viashiria. Ukishavifahamu au kuviona viashiria hivyo, haraka sana tumia dawa ili kuondosha vile viashiria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Prostate ni maradhi hatari, tumia dawa hii kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wengi imewafaa. Na tunasema watu wengi kwa maana sio kila mtu itamfaa. Tukikwambia itamfaa kila mtu tutakuwa tunaongopa, kwa sababu hakuna duniani dawa inayowafaa watu wote, bali ipo dawa inayowafaa watu wengi, ndio iko hivyo. Kwa hiyo cha msingi, hata wewe unapokuja kuipata prostate, weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nijalie katika wale watu wengi watakaonusurika kupitia katika asbabi hii, nami niwe ni mmoja katika hao biidhnillahi lkarim. Mola atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake inshallah. Katika jukwaa letu la leo tumepata furaha, tumepata raha, tumepata ladha, tumepata ilmu na tumepata maarifa kutoka kwa Sheikh wetu. Allah atujalie kila la kheri sote kwa ujumla. Hii ni fursa maalum kabisa kwa ndugu zetu wa ardhi ya Uganda Na hasa Kampala, katika jiji la Kampala insha Allah. Mnamo katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah tutakuwa safarini kuelekea katika ardhi ya Uganda kwa kazi maalum, na insha Allah itakuwa ni ndani ya wiki moja tu, kwa maana masiku 7 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa wale ndugu zetu, jamaa zetu ambao bila shaka wanahitaji kukutana nasi, tunawapa taarifa mapema kabisa, na ni vizuri kabisa wakaanza kuwasiliana nasi na wakatueleza mashakili yao ni nini, ili tukibeba hapa silaha tujue tunabeba silaha za namna gani kwa ajili ya tatizo lako ambalo linalokusibu. Ni vyema sana tupate kujua nini shida yako, nini tatizo lako, nini kinachokusumbua, ili tuchukue silaha zinazokwenda sambamba na mushkili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo utapopata taarifa hii, basi tufahamu hii ni bishara njema. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na salama mnamo mwezi wa Ramadhani, insha Allah tutakuwa katika ardhi ya Uganda, hasa katika jiji la Kampala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chukua mawasiliano yetu hayo, wasiliana nasi insha Allah, nasi tutakupa utaratibu wa mambo jinsi yalivyo, ili tutapofika hapo ndani ya masiku 7 basi na majambo yako tuweze kuyafanya kiukamilifu katika utaratibu ulio bora biidhnillahi ilkarim.
Naam, bila shaka mmepata kumsikiliza Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na nadhani sasa hii ni bishara njema sana kwa watu wa ardhi ya Uganda, hasa Kampala. Mimi nikualike tu nikwambie fursa inakufikia. Maana yake nini? Tumia fursa hii ya safari hii, ya hii safari maalumu, nawe ikufae. Tunasema safari moja huanzisha nyingine, na kuanzisha nyingine maana yake ni kwamba inawezekana wewe kwa ajili safari kwa ajili ya huyu mtu maalumu huenda kufikia na wewe mahala hapo ulipo katika jiji la Kampala. Mi sina la ziada zaidi kuambia kwamba unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0748 86 97 33 au 06 59 87 90, hapana,
07
06 06 59 86 97 34. Unaweza kuwasiliana nasi ili kuweza kupata mwongozo mapema kabisa, ili watu wakija hapo ujue kwamba orodha tulionao ya watu ni idadi kadhaa na silaha zao ni kadhaa, ili kwenda kumaliza mashaka yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba hii ni safari maalumu. Tutumia fursa hii, nafasi hii usiweze kupoteza. Ni wiki moja tu, angalia maana ulivyo muda mchache, maana yake unakuhitaji wewe kuwa makini na kuona umuhimu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ofisi yetu hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku asubuhi majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni tunapatikana. Hivyo unaweza kuwasiliana nasi ili kupewa mwongozo, taratibu zilizokuwa bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.